Habari yako mpenzi mpendwa mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumaini langu mzima nami pia niko fresh kabisa. Tanzania tupo katika kipindi kigumu sana cha kuenzi mambo yote ambayo tufanyia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu huyu wa awamu ya tano. Hivyo basi leo nakuletea kitu kizito sana ambacho kinajadiliwa sana na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na pia mitaani. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimejiri siku hii ya leo na pia nini ambacho watu wengi wanajadili kitaenda kutokea. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama na usipitwe na kila habari ambayo nazifikisha kwenye hii channel. Tuzingatie taarifa za msiba vizuri. Hivyo basi siku hii ya leo nakuletea kitu cha tofauti kabisa na kitu ambacho kinajadiliwa sana na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, pia vile vile katika mitaa tofauti tofauti hapa Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa tupo Tanzania kwenye kipindi kigumu sana cha mpito. Hichi ni kipindi ambacho tunaenzi na tunakumbuka yale yote ambayo amefanya hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu huyu wa awamu ya tano. Na pia huu ni msiba wa taifa. Hivyo basi taifa zima lipo katika majonzi ya kupoteza shujaa wa vita. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakijadili kuhusu hili swala la nani ataendelea na urais wa hapa Tanzania. Hivyo basi watu wengi sana wanashindwa kuelewa ni nani ambaye ataenda kulisi hichi kiti cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu huyu wa awamu ya tano. Hivyo basi leo nitakuelezea vizuri hapa na upate kufahamu nini ambacho kitakuwa sahihi kwa upande huu wa urais, ukizingatia sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia vile vile ukizingatia sheria ambazo zimewekwa na jamhuri yetu hii. Hivyo basi leo nitaenda kukuelezea vizuri sana jinsi na nani ambaye atapaswa kulisi hicho kiti cha Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati huyu wa awamu ya tano. Hivyo basi watu baadhi walikuwa wakisema kwamba KASSIM MAJALIWA ambaye ndiye waziri mkuu kwa sasa wa hapa Tanzania ndiye ataenda kulisi hicho kiti. Pia vile vile kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Mama Samia Suluhu ndiye atailisi hicho kiti cha urais. Lakini nitakuwekea katiba hapa usome na wewe ili upate kufahamu nini ambacho kitaenda kutendeka. Na ukweli wote na sheria zote zipo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi sisi Tanzania wote tunafata katiba inavyosema. Ikisema iwe hivi itakuwa vile. Yani hakutakuwa na kupinda pinda. Yani katiba ndiyo inaongoza wananchi kwa namna yoyote ile. Hivyo basi sisi Watanzania wote tunafuata katiba inavyosema. Hivyo basi nitakuwekea hapo kifungu cha katiba uweze kusoma na uweze kuelewa nini ambacho kitaenda kuendelea. Pia vile vile nikukumbushe tu na nikupe jibu rahisi sana ambalo litakuwa litamaliza ubishi wa huu mjadala ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, pia vile vile katika mitaa mbalimbali, kwamba nani ataenda kulisi hicho kiti cha Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati huyu wa awamu ya tano. Jibu rahisi ni kwamba Mama Samia Suluhu ndiye ataenda kulisi hicho kiti cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais huyu wa awamu ya tano. Hivyo basi Mama Samia Suluhu ana haki na ana kila sababu ya lisi na kuenzi hicho kiti cha Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo basi, kwa mujibu wa katiba, Mama Samia Suluhu ndiyo atalisi na kuenzi hicho kiti cha Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati huyu rais wa awamu ya tano. Hivyo basi, rais ambaye atakuwa ni ndio Mama Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa rais kwa sasa, na atamalizia miaka yake hiyo iliyobaki, na pia kutakuwa na uwezekano mkubwa sana wa yeye kugombea urais kama akipenda. Nitakuwekea hapo kifungu cha katiba ambacho kinasema hilo swala na linazungumzia vizuri hilo swala. Katiba yenyewe na kifungu chake cha katiba ni hichi hapa, ngoja nikusomee hapa. Endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzulu, kupoteza sifa za uchaguzi au kutodumu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za urais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5, na kwa masharti yatatekelezwa ikiwa ibara ya 40. Kisha baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotaka, rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais. Uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zilizopigwa 50% ya wabunge wote. Hivyo basi, hiyo ni katiba ambayo inasema hivyo kwamba makamu wa rais ndiye atayepaswa kurithi na kuenzi hicho kiti cha Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutokana na sababu hizo ambazo zimeorodheshwa hapo na katiba, labda rais kufariki au kujiuzulu au kupoteza sifa za uchaguzi na kutomudu. Hizo ni mambo ambayo yameorodheshwa hapo kwenye katiba ambazo yakimkuta rais, basi makamu rais atapaswa kuwa rais wa Jamhuri wa Tanzania. Hivyo basi jibu sahihi ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ndiye atakayerithi hicho kiti cha Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati huyu rais wa awamu ya tano. Hivyo basi niwatoe na niwasawazishe ndugu zangu wale ambao walikuwa wakihisi labda Kassim Majaliwa ndiye ataichukua kiti hichi, kwamba wapo sio sahihi. Hivyo basi Mama Samia Suluhu Hassan ndiye atakaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi nikutake tu mpenzi mtazamaji, kwa hilo ndio jibu sahihi. Pia zingatia hayo. Vile vile hakikisha unakuwa nasi kila siku kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na upate habari nyingi na tofauti tofauti kila siku. Pia vile vile hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, pia una like, una share pia ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Itapendeza sana. Na nikukumbusha tena kwa mara ya pili, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari zetu na kuwa memba na mwanachama wa familia hii na upate mwendelezo wa habari tofauti tofauti kila siku. Nafahamika kwa jina la Eli Chapo. I'm out. Peace.